Jeshi la Israeli limesema limemuua mkuu wa kundi la wapiganaji la Hamas huko Jenini na wapiganaji wengine wawili, huku operesheni kubwa ikiendelea kwa siku ya tatu kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Vikosi vya usalama vya Israeli vilikutana na kumuondoa Wislan Hazini kwenye gari na kisha kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya magaidi wawili ambapo walikuwa wakijaribu kukimbia. Wizara ya Afya ya Palestina imesema kwamba watu hao watatu waliuawa usiku karibu na mji wa Zebashet kusini mashariki mwa Jenini. Vyombo vya habari vya Palestina pia vimeripoti kuwa wanajeshi wa Israeli wameondoka Tulhani baada ya kusababisha uharibifu mkubwa wa majengo pamoja na miundombinu katika kambi ya wakimbizi ya mji huo. Hakukuwa na kauli yoyote kutoka katika jeshi la Israeli ambalo lilisema siku ya Alhamisi kuwa limewaua wafuasi watano wa kundi lenye silaha huko Tulkani, akiwemo kiongozi wao katika maeneo hayo. Jeshi limetangaza hata hivyo kwamba vikosi viliondoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Falal karibu na Tubas baada ya kukamilisha kile ambacho walichokiita ni lengo la kuzuia ugaidi, kufichua miundombinu ya kigaidi na kuangamiza magaidi wenye silaha. Takriban Wapalestina 19 wameuawa tangu kuanza kwa operesheni ya Israeli ambayo ni moja kati ya operesheni kubwa zaidi katika Ukingo wa Magharibi katika miongo miwili kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina. Na tunaambiwa kwamba mawaziri wa ulinzi wa EU wajadili utoaji wa silaha, mifumo ya ulinzi wa anga kwa Ukraini. Mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels kujadili kuharakisha usambazaji wa mifumo ya ulinzi wa anga iliyoahidiwa hapo awali kwa Ukraini. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema, kama ilivyoripotiwa na shirika la Inform likitoa maoni yake juu ya taarifa za jana na mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Ukraini ambaye wakati wa mazungumzo huko Brussels alilalamika kuhusu uwasilishaji wa polepole wa risasi pamoja na silaha nyingine kwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraini vilivyoahidiwa na washirika wake wa Magharibi. Wanasema ahadi nyingi zimetolewa tangu Juni mwaka huu, hasa katika eneo la ulinzi wa anga, kwa kuzingatia mashambulizi makubwa ya miji ya Ukraini ambayo yamekuwa mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya raia. Ni wazi kwamba lazima tujibu, Borrell alisema. Tutaangalia masuala haya yote ambapo sasa tuko katika kutimiza wajibu wetu. Ni wazi ikiwa Waukraini wana msaada huo wanaweza kupigana kwa mafanikio, Borrell alisema. Aliongeza kuwa operation katika eneo la Kursk ni mfano mzuri wa hili. Hii ni hatua ya kimkakati ya kuamua na yenye mafanikio ambayo inaonyesha kuwa wako tayari kupigana na kuendelea kupigana wakati wana msaada pamoja na nyenzo ambazo anategemea na wanatutegemea sisi. Mikutano isiyo rasmi ya mawaziri wa mambo ya nje wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya inafanyika mjini Brussels, ingawa ilipaswa kufanyika nchini Hungary ambayo kwa sasa inashikilia urais wa zamu wa EU. Uamuzi huo umefanya kuahirisha mikutano hiyo kutokana na nafasi ya Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ambaye alikwenda Moscow kwa mazungumzo na Vladimir Putin. Na tunaambiwa kwamba mwanaume mmoja amefungwa kwa njama aliyompangia mkewe ili apewe hukumu ya kifo. Mwanamume mmoja mjini Singapore ambaye alijaribu kumpangia njama mke wake aliyeachana naye kwa kupandikiza bangi kwenye gari yake amehukumiwa kifungo cha karibu miaka 4 jela. Tan Shilong mwenye umri wa miaka 37 alipanda kile alichofikiria ni zaidi ya nusu kilo ya bangi kati ya viti vya nyuma vya gari la mwanamke huyo akidhani kwamba ilitosha kutoa hukumu ya kifo kwa kosa la ulanguzi wa dawa za kulevya. Singapore ina baadhi ya sheria kali zaidi duniani za kupambana na dawa za kulevya ambazo serikali inasema ni muhimu kuzuia uhalifu unaohusiana na dawa hizo. Chini ya nusu ya kile kilichopandwa na Tani iligeuka kuwa ni bangi. Tani ilinuia kumweka matatani aliyekuwa mke wake na sheria kulingana na hati za mahakama. Alielewa kuwa mhusika angekamatwa kimakosa na kushtakiwa kwa uhalifu mkubwa ikiwa mpango wake utafaulu. Alihukumiwa siku ya Alhamisi kifungo cha miaka 3 na miezi 10 jela kwa kupatikana na bangi. Mahakama pia ilizingatia shtaka la pili la kupanda ushahidi kinyume cha sheria.
Tan pamoja na mkewe walifunga ndoa mnamo mwaka wa 2021 na kutengana mwaka mmoja baadaye. Hawakuweza kuwasilisha talaka kwa sababu Singapore inaruhusu talaka kwa mwezi tu ambao wameoana kwa takribani miaka 3. Aliamini kuwa anaweza kuondolewa sheria hiyo ikiwa mke wake alikuwa na rekodi ya uhalifu. Katika mazungumzo ya jukwaa la Telegram pamoja na mpenzi wake mwaka jana, alisema kwamba alikuwa ameanzisha uhalifu usioepukika kumsingizia mke wake ili aweze kukabiliana na adhabu kali, aweze kwenda jela. Na tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametetea mabadiliko yake ya sera ya Rais Joe Biden na muda wake katika ikulu ya White House katika mahojiano yake ya kwanza tangu kuwa mgombea wa chama cha Democrat. Bi Harris alisema kuwa utawala wa Bwana Biden uliweza kuokoa uchumi baada ya janga hilo na umepunguza uhamiaji haramu katika miezi ya hivi karibuni. Alizitaja sera za ikulu ya Marekani pamoja na mafanikio kuashiria kupungua kwa gharama za dawa pamoja na kiwango cha ukosefu wa ajira. Hiyo ni hatua nzuri, kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Harris alionekana kwenye mahojiano yaliyorekodiwa na CNN na mgombea mwenza wake gavana wa Minnesota Tim Walz. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kama kufanya mahojiano ya aina hiyo kama mgombea wa urais. Makamu huyo wa urais alilazimika kutetea rekodi ya uchumi ya ikulu ya Marekani huku mfumuko wa bei pamoja na gharama ya juu ya maisha ikiendeleza kuumiza vichwa Marekani. Kura za maoni zimependekeza mara kwa mara kwamba wapiga kura wangependekeza mgombea wa Republican Donald Trump kushughulikia suala la uchumi, lakini majibizano makali zaidi kati ya Bi Harris pamoja na mwandishi wa CNN Dana Bash yalijikita katika madai kwamba nafasi pamoja na sera za mgombeaji huyo wa Demokrati zimebadilika wakati akiwa makamu wa rais na sasa kama ni mgombea wa urais. Polisi nchini Argentina wamemkamata mwanamume aliyesakwa kwa miongo kadhaa nchini Italia kwa utekaji nyara unaotekelezwa na kundi la wanamgambo wa mrengo mkali wa kushoto wa Red Brigades. Leonard Bertolazzi, ambaye kwa miaka mingi alikuwa ni mkimbizi nchini Argentina, anakabiliwa na kifungo cha miaka 27 jela nchini Italia baada ya takribani miaka 44 ya kutoroka. Sasa akiwa na umri wa miaka 72, amehukumiwa akiwa hayupo nchini Italia katika miaka ya 1970 kwa kumteka nyara Pietro Costa, mhandisi wa jeshi la maji kutoka kwenye familia tajiri ambayo inamiliki meli huko Keona. Alikamatwa kwa mara ya kwanza na polisi wa Bules mwaka wa 2002 baada ya kuripotiwa kuingia nchini humo kutoka Chile kwa hati ya kusafiria ya uongo, lakini aliachiliwa miezi michache baadaye na kurejeshwa kwake kulizuiliwa. Jamaa huyo alipewa hadhi ya ukimbizi miaka miwili baadaye, lakini hilo alikubatilishwa wakati rais wa mrengo wa kulia wa Argentina alipoingia madarakani. Jamaa huyo anahusika na uhalifu ambao ulidhoofisha maadili ya kidemokrasia pamoja na maisha ya waathirika wengi. Jamaa huyo pia alikuwa na kundi la wapiganaji la Kimaksi ambao waliwateka nyara na kuwaua maafisa kadhaa wa serikali katika miaka ya 70 mpaka 80, akiwemo waziri mkuu wa zamani Aldo Moro. Kipindi hicho cha vurugu za kisiasa kulijulikana kama ni miaka ya uongozi kwa sababu ya mlolongo wa uhalifu wa mlengo wa kushoto na wa kulia.